Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Ikiwa ligi kuu nchini Tanzania imerudishwa tena kutokana na janga la corona kupungua, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikisubiriwa haswa katika mechi ambazo zilibakia, na kuna vijembe vingi ambavyo vikawa vinaendelea kati ya timu pinzani na timu nyingine, lakini mengi ambayo ulikuwa huyajui ni haya ambayo yameibuka kati ya Haji Manara na Masau Bwire. Unajua ni kitu gani ambacho kimejiri? Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Like, comment, pia vile vile subscribe kama hauja subscribe ili uwe wa kwanza kupata hizi habari za michezo, burudani na za siasa pia. Story kubwa inamuhusu Haji Manara baada ya mechi yake kucheza na Ruvu Shooting. Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye mechi hiyo ambayo baada ya kuisha iliisha kwa suluhu ya 1-1 ambayo Simba walianza kushinda, lakini baadaye Ruvu Shooting wakaweza kurudisha na baadaye mechi kumalizika kwa 1-1. Lakini hayo hayakuwa ni majigambo makubwa sana. Majigambo yalitokea baada ya mechi kuisha. Kama unavyojua, watani, watu ambao wanajua kuishangilia timu yao, mashabiki wa dhati, walikuwa na mengi sana ambayo ya kuzungumza. Lakini kwenye page ya Instagram ya kiongozi Haji Manara ameweza kutuma kipande cha Masau Bwire akiwa anajitapa sana, na moja ya vitu ambavyo ameviandika amesema kwamba ngoja leo nimpaishe huyu mwalimu, tatizo hata sijui kama anatumia Insta. Akaweka kimoji kama cha kuchungulia huku akicheka. Baadaye akasema but kiukweli Ruvu wamecheza vizuri na walionyesha miili yao ipo tayari, ila ni vyema wachezaji wetu wakaona hii clip wakasikia ngebe za mwalimu Bwire wakaelewa vyema pain tunayokumbana nayo huku site. Kama ilivyo desturi ya klabu za Tanzania, zikipata sare tu na sisi sherehe mwaka mzima. Najua mlitaka kushinda, lakini mshabiki hataki neno kutaka, kwake yeye ni ushindi tu, na hao ndio mabosi zetu wanaoifanya Simba iwe kubwa. Go excuse wanaume. Akaeka ile ishara kama ya kuomba kwa kumaanisha kuwataka radhi mashabiki zake wa Simba Sports Club. Hii ndio ilikuwa moja ya stori kubwa leo, nikaona si vibaya kukinukisha na wewe ndugu yangu ambaye pia vile vile ni shabiki wa dhati wa ligi kuu nchini Tanzania na mpenzi wa mpira duniani kote. Mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina kama nilivyokuambia unaitwa Chiwaga, unaweza kunicheck kwenye Instagram yangu pale kama CWGTZ, Facebook natumia kama CWG Chiwaga. Kuwa pamoja na sisi, subscribe kama hauja subscribe, itakuwa umetisha ile kila ubao ise kabisa. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.